Bwana, kuna story imetufikia mezani hapa na hii inahusiana na Rushaynah pamoja na aliyekuwa mume wake Haji Manara. Sasa hivi tunafahamu fika kwamba kila mmoja sasa hivi yupo kivyake. Sasa story iko vipi? Bwana, mambo ni mazito. Kuna message bwana tumeinasa ambayo imevuja. Ni message ambayo alitumiwa Haji Manara kwenye DM ya kule Instagram. Mambo ni mazito. Sasa bwana, hii message inaonekana aliituma Rushaynah na ilikuwa ni tarehe 18 ya mwezi Machi mwaka 2019. Kipindi hicho Haji Manara bado ni msemaji wa klabu ya Simba, hajahamia upande wa pili Yanga. Tunafahamu fika namna ambavyo alikuwa amejizolea umaarufu sana 2019. Alikuwa ni baraa huyu jamaa. Upande wa pili kule Yanga walikuwa wanajuta kumfahamu. Sasa bwana, Rushaynah message yake hii imevuja. Sasa sijui ni Haji Manara kavujisha, na yote ni kutokana pengine na press ya juzi ambayo aliifanya huyu Rushaynah. Alizungumza na waandishi wa habari kwenye mkutano pale, alipoulizwa kuhusiana na pengine labda alifata pesa kwa Haji Manara, akasema Haji Manara hana pesa, ana pesa za kawaida sana. Umeona eh? So anasema hakumfuata kwa sababu ya hera, kwa sababu Manara ana pesa za kawaida sana. Sasa pengine baada ya kusema hivyo, maneno yamefikia bwana Haji na ameamua kuvujisha message hii, lakini sisi hatujasema kwamba yeye ndo kavujisha, lakini sisi tumeinasa tu imevuja na inaonekana alitumiwa Haji Manara. Kwa hiyo sasa pengine ni yeye ndo kavujisha ama tu watu wa karibu amevujisha, ila fahamu tu message imevuja na ni kwenye Instagram ya Manara ambapo message hiyo ilitumwa na Rushaynah. Inasemaje sasa? Message inasema, Assalamu alaikum, nilikuwa ninaombi, mimi ni binti ninajishughulisha na kuuza ubuyu, nina familia inanitegemea, I mean baba, mama na wadogo zangu. Nilikuwa naombi kwa sababu wewe ni msemaji wa Simba, tena Muislamu mwenzangu, nisaidie mtu akiingia uwanjani, anaweka kwenye mabano mashabiki wa Simba, apewe na ubuyu pakti moja as offer, ila watakuwa wanalipia kwenye tiketi bila kujua. I mean wanaongezea 1000 kwa kila tiketi. Naomba unisaidie ili na mimi niweze kupata riziki, nisaidie familia yangu na hata watu wenye uhitaji. Allah akuwezeshe kuisoma teksti hii na akupe moyo wa kunisaidia. Amina. Allah akubariki. Aliandika hivyo Rushaynah hiyo message. Sasa bwana, tunafahamu Haji Manara ni mtu maarufu, anapokea ujumbe mwingi mno, yaani DM yake anaweza akakesha kusoma message asimalize leo wala kesho, kwa sababu ni mtu maarufu, ana wafuasi ambapo idadi ni kubwa mno, yaani mamilioni ya watu, takriban milioni 4.5. Sasa wote hawa kuna ambao wanatuma message huko, kwa hiyo sio rahisi kusoma ujumbe wote. Sasa mara nyingi watakuwa wanasoma taratibu taratibu. Sasa hii message ambayo alituma Rushaynah, bwana Manara alikuja kuifungua tarehe 25 ya mwezi wa 8 saa 10:38 mwaka 2022, yaani mwaka jana. Imagine, takriban miaka mitatu, 2019, 20, 21 ikapita, akaja kuiona 22 tena mwezi wa 8 ambapo ilikuwa ni tarehe 25 hiyo, saa 10:38, na ndipo akamjibu hai mambo. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini hajaendeleza mazungumzo yaliendeleaje huko mbele. Sasa pengine labda ndo akaanza maongezi, wakapiga story na nini, na mwisho wa siku baadaye akampa kazi. Tunafahamu huyu bibie alitoka kuwa sehemu ya msaidizi wa Manara, pengine baada ya kuwa msaidizi akapanda tena nafasi, mwisho wa siku akawa nani? Akawa ndo mke rasmi. Manara akaona bwana, hebu nikuoe tu. Da, mambo ni mengi kweli kweli. Anyway, hiyo ndo story ambayo itufikia. Kwa hiyo bwana, message ilivuja na mambo ndio yakawa hivyo kama ambavyo nimekuonyesha hapo. Wacha tusubiri kuona kama Rushaynah atajibu, atasema chochote, namna ambavyo alijisogeza kwa Manara. Kumbe alianza kwa kutuma ujumbe na ndipo alipofahamiana hapo kwenye ujumbe wa Instagram. Wakatoana Instagram, pengine wakapelekana WhatsApp, wakatoka WhatsApp, wakakutana ana kwa ana, wakazungumza, wakakaa chini. Na pengine hata idea ya ubuyu ilikufa, kwa sababu Manara baadaye tayari akawa yupo Yanga. Unapozungumzia 2022 mwaka jana, maana tayari alikuwa ameshahamia kwenye klabu ya Yanga, na hapo pengine ndipo walikaa chini wakaelewana. Sasa akasema bwana, hayo mambo ya kuuza ubuyu na nini achana nayo, njoo wewe msaidizi wangu wa kazi. Wametoka hapo baadaye basi wakaingia kwenye mapenzi, mambo yakanoga bwana. Na Manara akaamua kuingiza mzigo ndani. Kuingiza mzigo ndani, basi wameshindwana tena ndani ya miezi mitatu tu baada ya ndoa. Mambo ni mengi kweli kweli mjini. Unajua tena ndoa bwana changamoto. Unaweza kukutana na huyu, ukakutana na yule, msielewane na nini, mambo lazima yaendelee ama maisha lazima yaendelee. So bibia yuko na amani sasa hivi, lakini pia Manara naye yuko na amani kwa sababu ana mke wake ambaye ni mjamzito. Tunazungumzia bibia Ruby ambaye anatarajia kujifungua hivi karibuni. So basi maisha lazima yaendelee bwana. Tulikuwa mke na mume, tumemaliza, tumeshindwana, pengine tabia.
Ni tofauti, mimi si riziki nazo, pengine kuna mapungufu fulani ya upande fulani, wao ndio wanajua siri zao ndani ya ndoa. Sie kazi yetu macho tu na kukufikishia ya nje, lakini ya ndani wao ndio wanajuana, au sio mtazamaji? Lakini kabla sijaondoka, naomba tu nikwambie source ama chanzo cha taarifa hii bwana, tumekinasa kutoka kwa mwanamama maarufu, nazungumzia mwanahabari huyu hasa wa habari hizi za udaku, Maimasa wa Jesse kutoka pale ICU, ndiye ambaye ametusanua ama ametupa hizi chats ambazo zimevuja. Na ukipita hadi Haji Manara mwenyewe ka like hiyo post ambayo huyo Maimasa wa Jesse ameiposti hapo, na aliandika, leo mashallah kwenye pitapita zangu nikakutana na hii DM mahali. Hii SMS alituma mdogo wetu Rushaynah, ilikuwa inaenda kwa Haji Manara. Swipe kujionea. Rushaynah kwa mjibu wake alikuwa anaomba auziwe ubuyu wake. Ilikuwa mwaka 2019, na kwa bahati mbaya kaka yetu Haji Manara alimjibu mwezi wa 8 2022. Kutoka kuuza ubuyu hadi kusema aliyekuwa mumeo hana pesa, mswalie mtume. Cute Rushaynah, tubakishe maneno tena, ubuyu wenyewe wa mafungu ya bukubuku, wacha niishie hapa, wabilahi taufik. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika huyu Maimasa wa Jesse. So kama ambavyo nilikuwa amenikwambia mwanzo, nilipiga zile hesabu za namna ujumbe huo ulitumwa, zile tarehe na nini, na yeye amekuja amekandamiza msumari huyu bibie wa kuitwa Maimasa wa Jesse, na Haji Manara amekuja kulike. So sijui Maimasa pengine alitumiwa na Haji Manara kaambia peleka hilo zigo nje huko kwa sababu Instagram si Haji Manara. Aliibiwa simu juzi, lakini ilirudishwa salama kabisa. Pengine labda tungesema ingekuwa haijarudi, labda tungesema pengine huyu aliyokota kaanza kuvujisha mambo, lakini simu ilirudi salama kabisa na mwenyewe Manara alithibitisha. Sasa pengine ni mwenyewe kaona maneno yamekuwa mengi, bwana inabutua tu ili. Sasa siwezi nikaweka mimi hadharani, wacha niwatumie watu wa udaku au watu wa umbea waliachie bomu. Bomu limeachiwa, limetufikia na sisi tunalilipua kama hivi kwako mdau wetu. Hebu subscribe kabisa hapo ili uenjoy stories zetu nyingi zaidi. Tupo Facebook, tupo Instagram, bila kusahau TikTok. Msasa kisasa zaidi. Bye.